Karibu na hii ni Azam News. Mimi ni Baruan Muhuza.
Nami ni Ivona Kamuntu.
Susan Mtui ataongoza lugha ya alama. Kwa hakika kila binadamu ana ndoto zake maishani. Kutana na Asmaa Shemdolwa, mwanafunzi wa darasa la 4 shule ya msingi Rahma Dodoma, mwenye ndoto ya kuwa mwalimu, na ameanza safari ya kutimiza kwa kufungua darasa la kufundisha watoto wenzie kwa ujira wa shilingi 200 tu kwa kila mwanafunzi mmoja. Darasa hilo limekuwa kivutio kwa majirani ambao wameanza kupeleka watoto wao kujifunza kusoma, kuandika na kuhesabu, huku wakisema umahiri wa kufundisha wa Asma umeongeza kiwango cha uelewa kwa watoto wao hapo mtaani. George Mbara ametembelea darasa hilo, hebu tushuhudie.
Takriban kilomita 20 inanifikisha kata ya Nzuguni, mtaa Nzuguni B, nyumbani kwao Asma.
4 + 1.
Hili ni darasa la Madam Asma kama yeye mwenyewe anavyopenda liitwe, na ninakutana naye hapa akiwa na wafunzi wake. Madam Asma, habari yako?
Safi.
Hem, tuketi kidogo tuweze kuzungumza kwanza. Hem, niambie ni kitu gani hasa kimekuvutia wewe kuweza kupenda kazi hii ya ualimu unaifanya hapa wakati ukiwa bado umri wako ni mdogo?
Cha kwanza, wakati nilivyokuwa nasoma shule ya Rahma, niliona walimu wangu wote wanafundisha na mimi ningependa kufundisha. Hiyo talent mama yangu pia naye alikuwa zamani mwalimu. Kwa hiyo nilikuja kumwambia mama, nimwambia mama kwamba nataka kuwa mwalimu. Alisema hivi, kipi ambacho kinakuzuia? Nikamwambia nahitaji kuwa mwalimu. Nikamwambia, akasema hivi sawa. Nilivyoenda siku nyingine shuleni, nilikuwa naanza kujifunza jinsi ya kufundisha, jinsi walimu wangu walikuwa wana moyo, walikuwa wanajikaza jinsi ya kufundisha. Kwa na mimi kidogo kidogo nikaanza kujaribu mpaka leo hii naanza kufundisha.
Sasa Asma, hem tuambie, wewe ni mwanafunzi sasa hivi unasoma darasa la 4. Unawezaje kupangilia ratiba yako ya masomo pamoja na kuja kufundisha darasa lako hili?
Ndio najiwekea ratiba yangu mwenyewe, mfano ninaenda shule saa 1, saa 2, nikirudi tu hiyo hiyo saa, nikishafanya maandalizi yangu yote, kisha nitaanza kuwafundisha.
Wanafunzi wako wanaelewa? Na unajuaje kama wanaelewa? Kuna mitihani sasa au unafundisha tu?
Kuna mitihani, iko mitihani special, na kama tunavyoona kuna ubao na kuna zawadi pia watakao kufanya mtihani vizuri.
Kazi hii humpa ujira kiasi ambao hutumia kujikimu kwa mahitaji yake madogo, akisaidiwa na mama yake.
Amekulia kwenye maadili, ni mtu ambaye anapenda dini, ni mtu ambaye amejiwekea utaratibu kila siku ya Jumatatu na Alhamisi anafunga. Ila nimemwona ni mtu ambaye ana kipaji sana cha kusoma na kufundisha.
Waga anafungaga Jumatatu na Alhamisi sunna. Alafu ila inayobaki nyingine ndo naapa mahitaji, nyingine mahitaji madogo madogo kwa wanafunzi na mahitaji yangu mwenyewe.
Darasa hili limekuwa na manufaa makubwa kwa jamii inayomzunguka.
Kiukweli John alikuwa yuko tofauti, ila baada tu ya kwanza kuja kwa Asma kwa awamu hii hapa ya pili ambao mitihani wamefanya muhula wa pili wa kumaliza masomo, kafanya tu vizuri na amepata maksi vizuri.
Kwa sasa ni mwanafunzi wa darasa la 4 na ni kinara kwenye masomo, na uongozi wa shule uko naye bega kwa bega kutimiza ndoto yake.
Mambo ambayo tunayofanya ni kumsapoti kuhakikisha safari yake inakuwa.
Wakati mwingine hata mwalimu anapokuwa ametoka darasani, yupo nje ya darasa, na yeye akisimama mbele ya darasa huwa akiwaelekeza wenzie.
Kila mwanadamu anaye ndoto yake ya kutimiza maishani, na ndoto ya Madamu Asma ni kuwa mwalimu, na kama tulivyoona hili ni darasa ambalo tayari ameanza kufundisha kuelekea kutimiza ndoto yake. George Mbara, Azam News, Dodoma.
Mwanafunzi mwalimu, yaani yeye ni mwanafunzi na ni mwalimu pia.
Ni ndoto nzuri sana. Mimi nitamani kusikia mwanafunzi.
Kabisa. Mbona tunawaona wengi hata ni wanafunzi watoto wanatamani kuwa watangazaji na vitu kama hivyo. Si jambo la ajabu kwangu.
Ndio nitaka kujua pale akiambiwa moja kujumlisha moja yule alikaa chini.
John anaitwa. Kuna John pale mama yake katoa ushuhuda.
Nimsikie. Katoa. Lakini ni nzuri. Nzuri.
Asante, tunakushukuru kwa kutoa muda wako na kufuatilia taarifa yetu ya habari Azam News. Kwa niaba ya mwenzetu Susan Mtui, mimi ni Baruan Muhuza.
Nami ni Ivona Kamuntu.